Mchana wa leo uongozi wa lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na msanii wa Bongo Flava Harmonize ilitoa taarifa ya kusitisha mkataba wa kuwasimamia wasanii wawili wa Bongo Flava ambao walikuwa chini ya lebo hiyo ambao ni Cheed pamoja na Killy, na ikasema kwamba wamemalizana vizuri kabisa kibiashara na wapo huru sasa hivi kufanya kazi na mtu yoyote, na walisema kwamba lolote litakalofanyika ama litakalowahusisha wasanii hao basi wao hawatahusika tena kwa sababu wamemalizana nao na wako huru kufanya kazi na mtu yoyote, na ikawa imewashukuru sana kwa muda wao. So ikaonyesha kama wamemalizana kiroho safi tu, hakuna makando kando yoyote. Sasa baada ya taarifa hiyo kusambaa, Harmonize alikuwa bado hajasema chochote, lakini sasa hivi muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Harmonize ameandika maneno haya hapa, nami nitakusomea kama ifuatavyo. Ameandika, my brothers official Cheed pamoja na Killy, mna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe na waaminia sana. Nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management ziliongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Anaweka emoji ya kushukuru afu anasema love, love, love brothers. Thanks for beautiful moments. Konde Gang for everybody at Konde Gang. Mungu awatangulie, amen inshallah. So ameandika maneno hayo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama amewabariki hivi bwana fresh, tumemalizana kiroho safi, nendeni mkapige kazi. Nyie mnaweza mkawa wasanii wakubwa sana. Wawili hawa walikwenda Konde Gang miaka miwili iliyopita wakitokea kwenye lebo ya muziki ya Kings Music ya kwake Ali Kiba, lakini sasa hivi basi wapo huru. Kwa hiyo hatujui watarudi kwa Ali Kiba, watasimama wenyewe tu, njia ni nyeupe, lakini ndio mambo ya muziki hayo. Country Boy alitoka tu hivi karibuni, kwa hiyo sasa hivi kwenye Konde Gang wasanii ambao wamebaki ni pamoja na boss mwenyewe Harmonize, lakini pia wa kuitwa Ibra pamoja na bibie Angela. Hebu tusubiri tuone itakuwaje mwisho wa siku. Hapa ni Msasa Online, subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii hapa TikTok, Instagram, bila kusahau kwenye Facebook, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa sasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.